Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Njochi TV, karibu kwa mara nyingine tena kuendelea kutazama matukio yetu ambayo yanakuwa yakikujia mara kwa mara. Hii ni Njochi TV, unachotakiwa kutekeleza ni kuendelea kusubscribe kwenye channel YouTube yetu ili kuwa wa kwanza kuwa ukipata matukio yetu mara kwa mara. Usisahau vile vile kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Baumesadi Francois ambaye nakualika katika matukio yetu kwa siku ya leo. Tuanzie ndani ya mji wa Baraka. Kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa vunjavunja au poliomyelite imeweza kufanyika siku ya nne hii ya tariki 26 Mei 2022 ndani ya mji wa Baraka, ambayo imezinduliwa rasmi naye meya wa mji kwa muda Orfe Kamengele, ambaye ameweza kuomba wazazi wote kuwa na shauku ya kuweza kuchanjisha watoto wao ili kuepukana na kupiganisha vikali ugonjwa huo hatari ambao unakuwa ukisumbua watoto kwa muda huu. Mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi Dr. Albert Mangaiko Sadiki ameweza kutaja kwamba kampeni hiyo itadumu kwa muda wa siku 3 na hivyo kuomba wazazi kuachana na habari za uzushi ambazo zinaendelea kuzagaa mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii, kutaja kuwa huenda chanjo hiyo siyo chanjo halali na huenda ikawa hatari kwa watoto ambao watakwenda kuchanjwa. Chanjo hiyo inahusu watoto ambao ni kuanzia mwaka 0 hadi miaka 5, na hivyo ni katika ule mradi wa kuweza kupiganisha magonjwa hayo ambayo yanaendelea kusumbua watu katika mtaa wa afya wa Fizi na majimbo jirani. Labda ni kualike hapa kufuata kipi ambacho mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi Dr. Albert ameweza kuongea na Njochi TV kutokana na harakati ya uzinduzi wa chanjo hiyo, wa kampeni ya chanjo hiyo ulivyofanyika ndani ya mji wa Baraka. Karibu. Mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi, jambo.
Jambo ndugu mtangazaji.
Umeendesha uzinduzi wa kampeni dhidi ya chanjo ya poliomyelite, huenda watu waelewe nini?
Leo ilikuwa ni kuanzisha rasmi kampeni ambayo tunayo ya kuweza kuchanja watoto wenye kuwa na umri wa kuanzia kuzaliwa hadi miaka 5 dhidi ya ugonjwa wa poliomyelitis. Poliomyelitis yenyewe ni ugonjwa ambao unaharibu mifupa ya watoto na kuwafanya kuwa walemavu maisha yao yote mazima.
Na huenda labda ni wanani hasa ndo walengwa rasmi?
Walengwa kama nilivyosema ni watoto ambao wanakuwa na umri wa kuzaliwa toka kuzaliwa hadi miaka 5.
Na kampeni hii hasa imeanzishwa hapa katika mji wa Baraka. Je, itaendelezwa hadi katika mtaa mzima wa afya wa Fizi?
Ndiyo, inamaanisha kampeni ya siku ya leo imefanyika hapa Baraka kwa kama vile kwa uzinduzi, lakini pia tulikuwa na ingine sherehe hapo Fizi kwa uzinduzi kwa sana huu, na kazi hiyo imefanyika katika aire de sante zetu zote. Kulikuwa na sherehe sawa na hizi kwa kuweza kuzindua kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio.
Ugonjwa huu wa polio, kama gisi mnasema, chanjo hii mmeifanya kutokana na jimbo jirani la Manyema kuwa limeishapatwa na ugonjwa huo. Je, kwa nchi jirani na ikiwa mji wa Baraka au tarafa la Fizi ni jirani ya nchi zingine, hakuna sababu yote ile ambayo yenyewe inaweza kuwa imetuma labda kufanya chanjo hiyo?
Kama tulivyosema, sisi tumeweza zaidi sana kuzingatia hali jinsi inavyoendelea nchini mwetu, na ni hapo tulipelekea kukubali kufanya chanjo kwa kuwa Manyema Kulionekana visa zaidi ya 20 vya watoto wenye kuwa na ugonjwa wa polio. Kuangalia hali ya majirani zetu kama vile Burundi, Tanzania na Rwanda, hatukuwa na taarifa zozote kuhusu ugonjwa wa polio kwao.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba huenda chanjo hii inaweza ikawa na madhara kwa watoto. Unaweza ukatoa ujumbe gani hasa kwa raia ambao wana mawazo kama nayo?
Kweli habari potofu sawasawa na hizo zipo, taarifa za kuweza kudanganya watu kama hizo zipo na hakuna madhara yoyote.
Unaomba nini kwa raia?
Tunachokiomba kwa raia na zaidi sana kwa wazazi ni kukubali kuwapokea wale watakuwa wakipita mbele ya malango yao kwa kuweza kuchanja watoto wetu.
Na ni kwa muda gani?
Chanjo hiyo ambayo tumezindua leo rasmi itakuwa na muda wa siku 3, yaani hadi siku ya Jumamosi, na kuna uwezekano wa kuendelea hadi siku ya Ijumaa kwa kuweza kuwatafuta wale watoto ambao hawakuweza kuonekana katika kipindi cha siku 3.
Na huenda itakuwa ni kwa awamu moja tu.
Swali nzuri kabisa. Chanjo hii itafanyika katika awamu mbili. Inamaanisha hii awamu ya kwanza ikimalizika baada ya wiki hii na mwezi mmoja, tutapita tena kwa awamu ya pili.
Kampeni hii inafanyika lakini kukiwa vile vile na janga lingine la magonjwa yanayosumbua watoto kama vile ugonjwa wa shurua. Hili nalo mmelipangilia vipi?
Kweli ugonjwa wa surua na wenyewe unaweza ukaepukika kupitia chanjo, lakini kwa bahati mbaya siku hizi tumeonekana kuwa na visa vingi vya ugonjwa wa surua, na nikipenda kuambia kwa siku ya leo kuna vile vile mpango na serikali yetu wa kuweza kuchanja watoto vile vile dhidi ya ugonjwa wa surua. Hiyo tutaweza kuiongelea pengine kwa mwezi wa 6 au katika wiki au mbili tatu zitakazokuja.
Je, chanjo ni kwa hiari au namna gani?
Chanjo ni kwa hiari na chanjo vile vile inapaniwa kwa bure pasi malipo yoyote.
Asante.
Mimi nasema asante kwenu ndugu watangazaji.
Mpenzi mtazamaji wa Njochi TV, baada ya kuachana na habari hiyo ya kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa vunjavunja, ni kujuze pia kwamba shirika la raia katika mji wa Baraka kupitia mwenyekiti wake Bwana Albert Tondamaisha limeweza kumwandikia meya wa mji huu barua ya kumtaka ajieleze kutokana na hatua ya Operation Tosha ambayo ameweza kuianzisha ndani ya mji huu kwa kuweka alama za misalaba kwenye manyumba mbalimbali ambayo yanapatikana karibu na barabara ya taifa namba 5 na hata barabara za mitaa. Hivyo ni kutokana kwamba baada ya barua walioandikia vitengo mbalimbali vya serikali husika na mambo ya ujenzi na kadhalika, waliweza kuwaomba kutoa maelezo kamili kutokana na hatua hiyo, kwani wao ndo walionekana wakiweka alama hizo kwenye manyumba mbalimbali. Baada ya kupata majibu ya vitengo hivyo, ilibainika kuwa ni meya wa mji ndiye aliyeruhusu hatua hiyo ambaye ilitoka kwenye kibarua cha gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Mheshimiwa Théo Ngwabidje Kasi ya kusafisha miji yetu. Hivyo shirika la raia limetaja kutaka kujua kipi ambacho kimemsukuma meya wa jiji la Baraka Mheshimiwa Jacques Mbocho Hussein kuweza kuchukua hatua hiyo ya kutaka kubomoa nyumba za raia, kitu ambacho hakikusemewa katika kibarua cha gavana wa jimbo la Kivu Kusini Théo Ngwabidje Kasi. Albert Etonda Maisha ameweza kuzungumza na Njochi TV kwa urefu zaidi na kutaja yafuatayo.
Wakati uliopita karibuni wiki mbili tuliandikia ile maservisi ambayo ilienda natia misalaba kwenye manyumba aseme kwamba ibomolewe. Watuambie ni nani ndio aliwaambia wafanye ile kazi. Na walijibia barua ile maservisi. Walisema meya wa jiji ndio amewatuma. Na amewatuma kulingana na ordre ya gouverneur juu ya arrêté ya kusema tusafishe mji wetu, yani province ya Sud Kivu. Na hivyo iliomba sasa tuandikie meya wa jiji atuambie autorisation gani ya gouverneur ambayo yuko nayo ya kwenda na bomoa. Gouverneur anasema tusafishe mji wetu, akusema tubomoe mji wetu. Na ili kusafisha mji wetu alisema nini kinaomba kitolewe katika mji wetu? Kutoa makontenere, kutoa miti inayoangukia barabara, kutoa makioski inayotiwa mazingira isiyokuwa sawa. Lakini hakuna nafasi ambayo gouverneur alisema inaomba kuvunja manyumba ambayo iko mabarabara au manyumba ambayo yenezi mametre. Hapana. Na ndio kwa sababu sisi kwa leo tunaandikia meya wa jiji tujue kwamba nani ambaye alimwambia aende na tie ile misalaba. Kwa sababu sisi tumesha registra tukosi ka 12 saa za watu ambao walienda lazwa na wamepata tansio juu ya nyumba zao kwamba zinataka bomolewa. Zitabomolewa kulingana na nini? Autorisation ya nani?
Na kutafanyika nini? Na kama réellement kutafanyika kitu kulingana na sheria, inaomba wale watu, kuko watu ambao wanajenga manyumba yao na wako na madocuments zote, kuko ambao wako même na certificat d'enregistrement. Utafika tu wanze tia msalaba ubomoe na kumwaviser na haiko indemnisé? Hapana. Na kuna ni projet gani ambayo kwa leo itatengeneza centre ville ya Baraka mu maavenues na mu RN5 mu ville ya Baraka? Ni milioni ngapi? Ninatoka wapi? Sisi kama shirika raia tunapasha jua ile, na ndio kwa sababu kwa leo tunapenda kuambia raia kwamba sisi tunaendelea kufuatilia gisi walitupatia mzigo na tunategemea jibu kutoka kwa meya wa jiji. La sivyo itaomba ile maservices yenyewe iende navuta ile misalaba kama hawakupana jibu inayoridhisha. Hiyo ndiyo jambo lingine ambayo tulipenda tuambie raia tunafikia wapi kwa saa hii na nini ambayo tuko nafuatilia juu ya ile misalaba ambayo imetiliwa kwenye nyumba za watu. Kwa wakati gani? Haiwezi wezekana. Kwa nini ukietia mavi kunyumba ya mtu? Unawazia ule mtu anaweza uishi ile parcelle kesho? Unawazia nani ambaye anaweza kununua ile parcelle? Kisha useme itakuwaka wakati gani? Na hiyo ndio tatizo. Na tulifataka communicateur wa mairie alisemaka hivi kwamba ni alama ya kukuwa nakumbusha watu, hata kama sio meya wa jiji huyu ambaye anapatikana, hata yule ambaye atakuja anaweza kubomoa. Hapana, sio kubomoa haiko ndio solution. Na kubomoa sur base ya nini? Nini ndio iliwaonesha kwamba hii parcelle inaingia mueneo ya leta? Hakuna. Inaomba kukue croquis ya kuonesha voilà croquis njo hii, na hao wanaingia hawa waingie, na hao wanaingia, tunataka vunja kwa sababu tunataka fanya hivi. Kwa sababu ukibomoa leo na hakuna kitu kutafanya tena, wale watu watajenga tu na hakutakuwa suluhisho hata yoyote ile. Na hiyo nawazia kwamba muda mfupi tunategemea wajiji atatupatia jibu, na la sivyo tutaangalia mambo mengine ambayo shirika raia itaendelea kufanya.
Kuna vile vile hali ya usumbufu ambao unafanyika kwenye kizuizi cha Kivovo nayo meya ya jiji la Uvira. Tuliona kwamba umeweza kuandika, shirika la raia limeweza kuandika barua kwa gavana wa jimbo ili mradi kwamba kuweza kusitisha hali hiyo ambayo inafanyika pale. Nyinyi kama vile shirika la raia mmefikia wapi vile vile kwa hatua hii?
Ndiyo, vile vile mlivyopata ile kibarua na kimefika ngazi za juu na iko nafanyiziwa kazi. Ile kamba ya Kivovo ni kamba ya mairie ya Uvira juu ya kutaxer taxe yao ambao wanaita ya péage route, na hiyo taxe sawasawa na hii ambayo inapatikana ku mairie ya Baraka. Ni wa agent wa mairie wako pale wanalipisha moto au gari, binaishia tu pale. Meya wa jiji wa Uvira ametafuta sasa askari jeshi, askari polisi ili wabakie pale waanze lomba watu 1000 moja kila mtu ambaye atapita. Na mwana carte d'électeur inaomba 10,000 francs. Sur base ya nini? Kivovo haiko ndio mpaka ya Baraka na Uvira. Kivovo haiko ndio mpaka ya Fizi na Uvira. Kwa nini watie pale? Na kama watatia poste de contrôle, watoke kuile kamba ya mairie. Mairie ni ya kutaxer, wa sécurité nao watie yao. Lakini tunajua kwamba hawawezi tia juu sheria iwaruhusu wafanye vile. Lakini wanapenda wajifichike nyuma ya kamba ya meya wa jiji. Tracasserie inafanyika mumacho ya meya wa jiji na meya wa jiji iko pale. Fikiria ambao hao wasoda ambao wanapatikana Mulwanga, Mupemba watakosa kufanya zaidi, na ndio kwa sababu sisi tumeandikia viongozi kwamba wale watu ambao wako pale, askari jeshi, askari polisi, watoke kukamba ya meya wa jiji ili tujue kama sio meya wa jiji ambao wamewatia, na ili tujue nani ambaye atatia kamba ingine juu ya kuanza kufanya ile tracasserie ambao wako nafanya. Unajua Baraka, Fizi, watu wengi wanatumikisha njia kabisa ya kwenda Uvira, na hiyo njia inatumikishwa zaidi kwa sababu na watu wa Baraka na wa Fizi ambao wanapenda kwenda Burundi wanapita Uvira, wakupenda kwenda Bukavu wanapita Uvira, na ndio kwa sababu utakutana ambao wako wanaangamizwa sana kwa ile kamba ni watu wa Baraka na watu wa Fizi ambao wanatumikisha zaidi hiyo njia na ile kamba ya Kivu. Ndio kwa sababu sisi wenyewe baada ya kupata malalamiko, sisi wenyewe pia tumepita pale mara pili mara tatu na tumeona hayo mambo, na tusingeikalia kimya kama vile watetezi wa haki ya kibinadamu, kwa sababu ile ni parmi ma violation ya droits humains na hatuwezi kuiacha. Kila raia, kila citoyen iko na liberté ya kutembea bila kusumbuliwa mubarabara na mtu yoyote, lakini ile ni usumbufu ambao hatuwezi fungia macho, na pale tutakuwa tuko napigia mabaya makofi. Ni mambo ambayo hayawezi wezekana.
Na labda ujumbe wako kwa kutemporiser peut-être tension ya watu ambao alama mbalimbali zimeweza kuwekwa kwenye nyumba zao ni gani?
No, nikwambia kwamba watulie, na ndio maana tumepanda kwenye radio tuwaambie nini kinachoendelea.
Kila kitu ambayo tunafanya walitufata hii masiku iliyopita, na hivi tena wazia raia tena inafata na wayo kwamba mpaka tutafika mwisho maservice yenyewe yende navuta ile misalaba, na hiyo kabisa na wazia haita kwepa. Ndio maana raia tunaomba watulie, tunaenda na mambo yote kulingana na sheria, na sheria yenyewe tunategemea itafanya kazi yake, kwa sababu ile ni parmi aussi ma violation ya droits humains. Mtu yuko na nyumba yake, wewe unakia tia msalaba tu kulamuka bila procedure yote ya sheria, bila hapana, hatuwezi fungia hayo mambo macho.
Mwenyekiti wa shirika la raia katika jiji la Baraka, tunakushukuru.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Hata hivyo, huko maeneo ya Mshimbaki, tukiwa katika jiji la Baraka pekee, ni kwamba kijana mmoja mwenye kukadiriwa kuwa na umri wa miaka 22 aliyejulikana kwa majina Zidane Musimbira amekutwa maiti akiwa mwenye kunyongwa ndani ya kijiji cha Mwandiga ya pili asubuhi ya siku ya 4 ya wiki tunayo. Hivyo mpaka sasa kifo chake bado kujulikana kisa ni nini. Vitengo vya usalama tayari vimeanzisha uchunguzi rasmi ili kuendelea kutafuta wale ambao wamehusika kwa karibu au kwa mbali na kitendo hicho halifu. Maiti hiyo ya kijana huyo imeweza kukutwa asubuhi mapema kwenye mti ikiwa imefungwa kamba shingoni na ni katika uwanja wake Kapita au mkuu wa kata ya Mwandiga ya pili katika maeneo hayo ya Mwandiga. Mpenzi mtazamaji wa Njochi TV, utafahamu ya kwamba kijana huyo alikuwa bado na siku 4 tangu afike katika eneo hilo la Mwandiga kutokea maeneo ya Misisi na Lwama, na hivyo ameweza kufariki katika hali hiyo ya kutatanisha ambayo mpaka sasa kila mmoja anajiuliza ni namna gani imeweza kutokea. Baba wa mtoto ameshuhudia kuwa jana yote wameweza kushinda naye, na hivyo saa 8 kamili ndipo alipokula chakula cha mchana na kusambaratika, na hawakujua ambako aliweza kuelekea. Kufika asubuhi ya leo ameshangazwa na kuona kwamba maiti yake imeweza kuokotwa katika maeneo hayo. Mpenzi mtazamaji, ni kujuze pia kwamba vitengo husika na usalama vimeendesha uchunguzi wa haraka na kukuta kwamba mtu huyo ameweza kunyongwa, na hivyo kuweka kiongozi huyo wa kata la Mwandiga ya pili kizuizini kwa ajili ya kuendesha uchunguzi zaidi pamoja na mdogo yake ya marehemu. Mpenzi mtazamaji wa Njochi TV, na kualika hapa kuweza kumfuata Kapita huyo ambaye alikutwa nyumbani kwake ndiko ambako maiti ilikuwa ikiwekwa.
Ndiyo mtangazaji, napenda kusema kwamba kweli kweli hiyo habari ni ya kweli, lakini ilikuwa majira ya saa 11 za asubuhi baada mke wangu kutoka nje kwenda haja ndogo, akaja analalamika na kuingia ndani na kusema kwamba hapa nyuma ya nyumba kuna mtu mwenye anasimama. Baada mimi kidogo na punde nikasimama nikaamka, sikuwahi kutoka nje, lakini nilichungulia kwenye dirisha nikaangalia kweli kweli kuna mtu mwenye kusimama. Sasa baada ya mimi kutoka nikajikaza kile kia wanaume, nilikuwa nawaza labda ni mlevi. Nikajikaza, baada nikazunguka mimi nikapiga tochi kidogo, kulikuwa kana kakengele kagiza kidogo, nikaona mtu hata haikumhali yenyewe iko mzuri, nikaona kule juu kuko kamba, na nikaona pana huyu mtu sio mlevi, ni mtu mwenye kufa, wanamnyonga. Mimi punde kidogo nikapanda mpaka kwa mwami kupeleka raporo, Mwami Makungu Mlamba. Baada ya hapo mwami akasema pana twende kwa la polisi. Tukaenda na mwami kwa polisi, tukaenda kupeleka raporo. Bahati nzuri polisi akaja, tukateremka mpaka kule, wakaanza kufanya ankete zao pale mpaka kisi wenyewe walikamata mwili wa marehemu kukabidhi jamaa lake.
Sasa unatathmini namna gani hali kama hiyo?
Mimi natathmini kwamba hali kama ya ile sio hali nzuri, kwa sababu kama hali ya vile ni hali ya kuletea watu matatizo. Kumbe ningiliomba serikali letu ya Kongo na hasa zaidi sana Polisi Nationale Congolais ifanye ankete, kwa sababu ili tendo tena lisiwahi kufanyika tena katika kijiji kile chetu cha Mmoja.
Asante.
Ndio, nashukuru sana tena.
Kufikia hapo ndipo natamatisha matukio yetu kwa siku ya leo. Naamini kwamba umenufaika vya kutosha. Hii ni Njochi TV ambao unaendelea kutazama. Unachotakiwa kutekeleza ni kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuwa ukipata video zetu wa kwanza na matukio yetu mbalimbali. Naitwa Baumesadi Francois ambaye nilikuwa pamoja nawe kwa siku ya leo. Sina la ziada na kutakia siku njema. Bye.
Unaangalia Njochi TV Online Radio. Online Radio.